Nimemsikia yule Watermelon akiongea kuhusu maneno ya IEBC. Alitupatia mtu wa kwanza, Mkamba wa kwanza alikuweko hapo, alikataa jina lake. Akasema lazima yeye mwenyewe apeane jina. Akaleta jina la Koki Muli. Yeye alikuwa katika ile IEBC panel. Wakakaa wale ambao walikuwa wanataka wakakuja. Wakafanya interview, tukamchagua. Wale wenyewe hapo wakachagua ile list ya wale ambao wameona wamefanya vizuri. Yeye mwenyewe aliweka sahihi, akasema hawa ndio kuwa wanaonekana wamefanya vizuri. Yule ambaye amechaguliwa kama IEBC chairman, yule ni mtu ambaye alipita ile mtihani, kwa sababu nimeona ile CV yake, ni mtu ako na masters in, mtu ako na degree 2, mtu amesoma sawa sawa. Hata ukuunganisha ile familia ya Kalonzo mzima hautapata mtu amesoma kama yule. Kwa hivyo sisi tunataka kumwambia Kalonzo Musyoka, we as members of parliament, hiyo majina imekuja bunge, sisi tutaipitisha. Kama wewe ulikuwa unataka kijana yako awe chairman ama mtoto wako mwingine awe chairman, ungemwambia apply, na hata tungeweka mtoto yako ama tukuweke wewe mwenyewe kama IEBC chairman, kura ya Kenya hauwezi ukashinda. William Ruto hauwezi mshinda, kwa sababu William Ruto amebadilisha maisha ya watu wa Kenya. Kwa hivyo tunamwambia yeye, he should organize his troops. We meet in parliament, tung'ang'ane kule, yeye na wabunge wake 8 na sisi na wabunge wetu 340, tupitishe mapema Kenya iweze kuenda mbele, kwa sababu iko Wakenya wengi ambao wanataka viongozi, kwa sababu we have so many by-elections in front of us. And as Kenya Kwanza, I am telling you, we are going to compete against our manifesto. Wale hawana plan, hawana mpango, hawana program yoyote. Ukiuliza maneno ya barabara hawajui, stima hawajui, soko hawajui, hakuna kitu wanajua. Kwa hivyo mimi nawaomba tushirikiane, tufanye kazi pamoja ili Kenya iweze kuenda mbele. Nataka.